Maoni ya watu wengi yameendelea kuwa makubwa kuhusu tunasema budget ya Young Africans kwa msimu uliopita na kile ambacho wamekifanya msimu huu. Kwa msimu uliopita Young Africans wametumia mambo mengi sana. Na msimu huu pia Young Africans bajeti yao imepanda na imefikia jumla ya bilioni 33 milioni 686 laki 4 elfu 6 mia 735, wakiwa na pungufu ya bilioni 12 milioni 957 la milioni laki 822 elfu na 76. Hiyo ndio bakaa walionayo. Sasa nimeona alichokiandika Skanda, anasema ukitazama bajeti ya klabu ya Yanga kwa msimu huu unaoanza 2025 2026 wana upungufu zaidi ya bilioni 12 na wamekataa zaidi ya bilioni 5 za kumuuza Mzize. Maoni yangu nitatoa kama mambo na kuna mambo najiridhisha kwayo. Sasa nimeona gharama ambazo Young Africans wamezitumia. Moja kati ya gharama ambazo Young Africans wametumia zaidi ni ninaangalia ni kwanza ni kwenye eneo la gharama la usajili na uhamisho wa wachezaji, ambapo Young Africans wametumia kitita cha bilioni 7 milioni 400 na milioni 480. Hizi ndo eneo ambalo wametumia gharama kubwa. Hiyo ndio gharama kubwa mimi kwenye usajili, lakini gharama kubwa zaidi ni mishahara, marupurupu mengine, ambapo Young Africans kwenye mishahara tu wanalipa bilioni 9 milioni 637 laki 2. Lakini kwenye maandalizi ya mechi Young Africans watatumia maandalizi ya mechi, usafiri, chakula na malazi. Young Africans watatumia kiasi cha bilioni 6 milioni 142 laki 514 elfu 986. Lakini hilo ndio eneo ambalo nimeona wametumia kwa gharama kubwa. Lakini kuna eneo la motisha. Unajua, achana na mishahara ambayo wanalipa, lakini motisha unaambiwa watatumia bilioni 4 na bilioni 4 31 milioni laki 8 laki 8 79 elfu 425. Hii ndio budget ya Young Africans my friend. Kama wewe ni shabiki wa kikosi cha Young Africans my friend, umefika wakati ambao kiukweli inabidi ujipange sana sana ili kuhakikisha kwamba unaisaidia timu yako iweze kufikia yale wanayotamani kufikia. Unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante and bye bye.